Unakaa Ikulu miaka 5 unaomba kura kwa kupiga magoti kweli? Kweli? Nenda waambie watu mlikuwa hamna barabara, nimejenga barabara, mtanipa mnipi? Watu watasema tutakupa. Kulikuwa hakuna maji, nimeleta maji, sikuleta, umeleta, mtanipa mnipi? Tutakupa. Kulikuwa hakuna ajira, nimetengeneza viwanda, nimetengeneza biashara, nimekuza uwekezaji, nimetengeneza ajira, sijatengeneza? Mzee umetengeneza. Nimekuta watumishi mnalipwa mafao kidogo, watumishi nimeongeza mishahara. Uongo ndio? Watu watakunyima kura, watu watakunyima kura. Leo kura hana, inabidi apige magoti. Watu wanamwambia mzee, ndege sio chakula chetu, ndege ni za kwako, ndege ni za kwako. Miaka 5 wafanya biashara tunalia. Ni wangapi wanaokuja kuchukua mzigo Kariakoo? Ni wangapi? Ni mataifa mangapi? Biashara imeporomoka Kariakoo. Kariakoo leo unatafuta chanji ya shilingi 10,000, unazunguka maduka 7, 8, hujaipata chanji ya shilingi 10,000. Kariakoo hii. Wafanya biashara wanalia Kariakoo. Maduka yanafungwa Kariakoo. Mitaji ya watu inafilisika Kariakoo. Mtu alikuwa na uwezo wa kuajiri watu wawili watatu wa kumsaidia kazi, leo hawezi, inabidi anabadilishana zamu, yeye, mke wake na mjomba na shemeji wanabadilishana zamu dukani. Hana uwezo wa kuajiri hata mtu mmoja wa kumsaidia. Kariakoo hii. Watu wanafungua maduka kwa mazoea, kwamba nimeshazoea, asubuhi imefika, acha niende nikafungue duka nikabangaize. Uhakika wa biashara umepotea Kariakoo. Ukiuliza kodi na ushuru wa nani? Wa serikali ya Rais Magufuli. Sababu ni nini? Wamridhishe bwana mkubwa, makusanyo yapo. Hawajali wanaua biashara za watu, hawajali wanaua mitaji ya watu. Wewe kamua tu, kamua tu. Leo TRA badala ya kuwa chombo cha kukuza na kustawisha mitaji na biashara, kimekuwa ndio chombo cha kufilisi biashara na mitaji ya watu kwa makadirio makubwa ya kodi. Makadirio makubwa ya kodi. Leo kodi haitozwi kwa kumbukumbu za biashara, za mauzo na uzalishaji. Kodi zinatozwa kwa afisa wa TRA kuja dukani kwako na kuangalia kwa macho. Hajawahi kumiliki hata genge la nyanya la mtaji wa shilingi 5,000. Afisa wa TRA wala hajui nini maana ya kununua, nini maana ya kupanga bei, nini maana ya kuuza, hajui. Lakini ametumwa pale, anaangalia, anakuambia unadaiwa milioni 15. Unaijua wewe milioni 15? Biashara yenyewe chukua vitu vyote haifiki milioni 15. Leo unaniambia unanidai milioni 15, ninaitoa wapi? Na milioni 15 hiyo ukikataa, TRA ina uwezo wa kushikilia akaunti zako za benki kokote zilipo, na wakachukua fedha zote zilizoko kwenye akaunti hizo. Hakuna mamlaka nyingine yoyote yenye uwezo wa kumuuliza afisa wa TRA kwa nini unafungia akaunti zangu. Hayupo. Yaani watakuja, watachukua akaunti zako, watachukua fedha zako zote zilizomo kwenye akaunti, mpaka akaunti binafsi. Akaunti binafsi watasomba fedha na hazitoshi, na wanakuambia na bado tunakudai, una nyumba tutauza, una gari tutanyang'anya. TRA imegeuka kuwa Israeli muua biashara za watu badala ya kukuza biashara za watu. Sheria mbovu zimetungwa na serikali ya Magufuli kuipa nguvu mamlaka ya mapato Tanzania TRA ya kuweza kutaifisha fedha za watu wafanya biashara. Sijawahi kuona duniani biashara ama uchumi unaongozwa kibabe na mtutu wa bunduki. Haipo. Haipo ndugu zangu. Nimesoma uchumi, nimesoma biashara, nimesoma uhasibu. Waje hapa tufanye mdahalo, waniambie uchumi gani unaongozwa kibabe duniani na uchumi ukaendelea wapi?
Wapi?